Refresh.
Anyways, tukirudi kwa upande wa walimwengu. So jana tulikuwa na walimwengu, mada nyingine ya Ben Pol kudai talaka kwa mke wake, waliongea mambo mengi, ila leo walimwengu wanaya kusema kuhusiana na hili sakata la Rayvanny pamoja na Harmonize linaloendelea katika mitandao ya kijamii. What do they have to say? Keep it locked.
Ana mteja ushaambiwa. Alikiba yuko wapi? Huyu Alikiba. Ah, wewe eti ndio Alikiba, unaenda kama Alikiba.
Hawa wapi? Yanaendelea na wajua wenyewe kina Harmonize na Rayvanny waliofanyiana nini, kama na mabifu nini, wanajua wenyewe.
Vizuri?
Niko vizuri.
Siku hizi wasanii wanaimbana, huyu anaimba hichi, huyu anaimba hichi. Ukiona wasanii wanaimbana unapata picha gani?
Imekuwa tarabu sasa.
Piga kijembe na mimi nakupiga kijembe wewe.
Ndio.
Vijembe vitamu lakini.
Nahisi ni kiki tu hizo.
Nani sasa anatafuta kiki?
Kwa upande mwingine ukimwangalia labda tuseme Harmonize.
Sifahamu kwa nini wanaimbana, lakini najua hiyo yote ni kukuza game tu labda.
Vijembe si vilikuwa kwenye taarabu?
Ya, sasa hivi vimehamia kwa wasanii.
Wasanii wa Bongo Flava sasa hivi nao
ndio wamehamia, imekuwa taarabu sasa.
Wakae watulia discuss mambo ya msingi, waachane mambo ya kipumbavu pumbavu.
Na Harmonize kama labda atakuwa na ugomvi, nafikiri hiyo ni kazi tu.
Mimi naona yani wanabidi wamalize tofauti zao.
Ila wewe unaona nani mgomvi hapa?
Mgomvi? Mgomvi mimi yani kwa kweli yani siwezi nikasema mgomvi nani, labda inawezekana labda kwenye ubinadamu tu wamepishana kidogo yani. Kwamba labda mimi naweza kusema mgomvi labda ni wote wawili, kwamba mmoja babia aombe msamaha yote yaishe nini, labda waongee wakae chini. Maana mmoja akiwaka na mwingine akiwaka, kwa hiyo maelewano yanakuwa hamna kabisa yani.
Ambaye tumesikia skendo ambazo zimesambaa mtandaoni mpaka sasa hivi kwamba ndo kama hivyo yani.
Hiyo biashara. Ugomvi hamna.
Wafanye kazi, waache vijembe, hayo mambo ya kike hayo.
Waache mambo ya?
Mambo ya kike hayo. Wafanye kazi.
Unasema? Wanataka
kabisa.
Waache mambo ya kike.
Refresh.